Is already happening. For the very, very first time, Kenya is hosting a FIFA tournament. It is big. Also, something big is happening at Cape Media. Story ni yetu. We are also doing big things in different areas, of course, including sports, specifically football. Remember, this FIFA Women's Series tournament has brought together some 4 international teams: Kenya, Australia, India, and Malaysia, competing for a coveted trophy for the very first time here in Nairobi. Remember, two teams are actually making their very first international friendly matches in Kenya. 9 World Cup appearances. They are here. They have been at Olympics. They are here. The top names. Remember, Australia, of course, harbors some of the top names that participate in top European leagues. Talk about the captain of the Australian team, Sam Kerr, who plays for Chelsea. My team in the men's side, of course, I support the women's. Arsenal, Newcastle, Everton, top players who compose the Australian national team. Remember, story ni yetu. Sisi tumekita kambi hapa ili tuweze kukuletea kandanda. You have not seen this kind of football tournament anywhere else. TV47 are the exclusive media partners of the 2026 Women's FIFA Series. Story ni yetu. I am not alone, of course, here in this particular set here. I am together with my colleague Kaka Zema, one of the best, of course, commentators who works for Radio 47, does analysis. Ako na mashow pale. Kaka Zema, karibu sana.
Asante.
This is big. Story ni yetu. Watu wanapiga story, but the end of the day, story ni yetu. And I understand we have a surprise for you. A big surprise. We started these events for the last 1 month. We are culminating it in a big way. Stick around for a big surprise this afternoon. Kaka Zema, ball imefika.
Tony. Boli imefika.
What you like? FIFA Series Women's, mademu wetu Harambee Starlets.
Tumesubiri. Ndio. Na kama ulivyozungumza ni ukweli kwamba mataifa manne yanakutana hapa leo, watulie kesho, watulie kesho kutwa. Jumatano itakuwa tunajua mbivu na mbichi nani ameingia kwenye fainali. Lakini kikubwa kabisa ni kwamba tumeitoa chini, tumeichimba chini, tunaileta juu. Ikifika hapa kwenye kifua, hiyo ni story.
Yes. Ehe.
Hata wakichukulia hapa watajua kwamba story ni yetu.
Yes. Ni yetu.
Kwa hivyo wasiseme kwamba story ni yao, story ni yetu sisi. Na ndio maana tumesema tumedisrupt. Yaani kila kitu kunaenda forward, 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 forward.
Iko kila mahali.
Ya, iko kila mahali.
Kumbuka, we are national as we speak right now. Of course, the headquarters of this particular place is in the Nairobi CBD, Central Business District. My colleagues Banse, Mwakideu, Mwashumbe, the entire Cape Media are in the city Nairobi. Wamedisrupt Nairobi, yani watu wanachanganyikiwa, kunaenda vipi?
Kabisa.
Cape Media mnapanga nini? But TV47, of course, tunakuletea game zote. Game ya Australia versus Malawi ya kwanza 2 p.m. hapa Nyayo, live kwa TV yako. Game ya pili saa 11 Kenya versus India.
Sahihi.
Hiyo ni derby. Hiyo ni derby, but si derby.
Unajua kuna wakati mmoja Wahindi wako wengi hapa Kenya.
They are actually one of, it's a 45th tribe of Kenya.
Usitaje Parklands, usitaje.
They are Kenyans.
Wako hapa. Kwa hivyo nina matumaini makubwa kwamba watakuja tusalimi nao namaste, namaste dadaji, namaste babji, tusalimi nao kihindi kihindi. Lakini mwisho wa siku tutawapiga sisi kama Kenya, tutawapiga India.
Yes.
Tutazungumza nao kihindi kidogo, lakini tutawapiga. Kikubwa kabisa ni kwamba hii story Kwalanda ni yetu.
We are happy, of course, and we are partnering with the Football Kenya Federation, who, of course, are the hosts of this particular event here. So Football Kenya Federation are here. The government of Kenya, through the Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports of this, and of course, together with Safaricom.
Naam.
Safaricom, of course, remember, sababu wako hapa, some of the players that have gone through the Chapa Dimba, the Safaricom Chapa Dimba, have been absorbed finally in the national team Where Beldine Odemba is coaching them, and they are playing an international tournament.
Naam.
Kaka Zema, for you, I know that is big news.
Big news, big news pakubwa kabisa. Ukitazama warembo hawa ni kwamba walitoka chini, walicheza vilabu vya chini. Ukimzungumzia mchezaji kama Mwanaalima Adam Jereko, anamuita Dogo, ni mchezaji ambaye kutoka maeneo ya Kilifi akaenda Thika Starlets ama Thika Queens, akatoka mpaka sasa hivi anacheza majuu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wa Kenya wanamtegemea sana. Tazama Makinda kama kina Marion Serenge alienda World Cup wa under 17, lakini kikubwa kabisa ameingia kwenye senior national team. Kwa hivyo tunataka kuangalia vile vile Beldine Odemba atakuwa anaandaa nini tunapoelekea kwenye mashindano ya WAFCON, zungumzia kombe la bara Afrika kwa kina dada.
Story ni yetu. Kumbuka, we are TV47 are the official media partners of the 2026 Women's FIFA Series happening right here live at the Nyayo National Stadium. You will not miss anything. However, tungependa pia wewe kama uko Nairobi, kama uko karibu na Nyayo Stadium, anza kufika mapema, sababu uwanja huu umeanza kufurika furifuri.
Anza kukuom
We are actually privileged, Kaka Zema, behind us timu ya Australia, Matildas, the Tillies, 9-time appearances at the FIFA World Cup, wamekuja hapa ndo wanapiga shughuli yao ya kwanza.
kabisa. Yeah. Umetaja Chelsea, lakini pia niwafurahishe mashabiki wa Arsenal. Kuna mchezaji ndani ya timu ya taifa ya Australia anachezea klabu ya Arsenal ya kinadada ambayo imeingia nusu fainali ya michuano ya Champions League barani Ulaya kule kinadada.
Nilijua utasema sababu mlitoa sisi Chelsea, so ndo unasikia vizuri, sio?
Mimi nimezungumza kwa manufaa ya mashabiki wa Arsenal, sio mimi.
But of course tumepata fursa ya kuweza kuwatizama kuja kufanya kupasha misuli yao hapa katika uwanja inaitwa Team Preps warm up ya the national team ya Australia Matildas, wanajulikana ama Tillies. Kocha wao tuliweza kumhost jana katika kipindi chetu cha asubuhi, anajulikana kama Joe Montemuro. Tuliweza kumwongelesha akasema kwamba amefurahi sana. It is actually most of these players is their first time ever in Kenya as a team. Kaka Zema, sports tourism tumeiva.
Yaani sana ndio maana tunasema kwamba hii story ni yetu. Na kuangalia shangwe Malawi kama
Malawi wanapenda sherehe.
sherehe hawaji hivi hivi, wanakuja
Uliona kwenye airport wakifika Malawi walikuwa tu pale wamepiga ngingi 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 zile zetu za Gen Z pale walizipiga.
walikuwa wanaanguka nayo.
Kwa za hapa tu za hapa tu kama zinakuwa za hapa tu za hapa zile walipiga.
Kama kawaida yao hawaingii kimya kimya.
Wanakuja watu. Of course, we have now the Malawi national team. They are here. The Scorchers wamefika tayari. Of course, ready to feel the warm up of the pitch. Wako hapa. Tumekuambia tutakupatia kila kitu live next. Yani wewe uko na front row seat. Ile VVIP ulikuwa unafaa ulipe hapa 5,000. Hapa unapata kwenye TV47 kwenye kauchi yako, Kaka Zema.
Na aisa itapendeza, itakuwa ni matangazo ya moja kwa moja kama ulivyozungumza kuanzia saa 8 alafu saa 11 tutakuwa tunazipiga. Nitakuwa pale kwenye commentary kama kawaida, na kama unapenda commentary wewe tulia, utapata udambu udambu mzuri, kwa sababu hii story ni yetu na tunaifanya kitofauti na vile ambavyo wamezoea, kwa maana story ni yetu.
Ni yetu. Ni yetu. Tuna insist kwamba story ni yetu, na sababu tunakupata manufaa, we have watch parties across all the 47 counties in Kenya. I am telling you, yani hata kama uko Kisumu, hata kama uko Mombasa, kama uko Nakuru, kama uko Eldoret, kama uko Ingo, Kakamega, bandu banje bemanda Shibanga, mnapiga tu shinazoli huko, mkipiga tu ball, mkiwatch tu hapo pole pole.
Ndio. Ataja kule kwetu Western bana, taja kwetu. Bas. Sasa hiyo
Game iko fiti kabisa, itakuwa inakuandalia kwenye screens. Kwamba kumbuka kwamba tumeandaa kabisa watch parties uweze kwa manufaa kwenda kuwatch history in the making. We don't want to miss anything, and that's why we are saying story ni yetu, na tungependa you be part of story ni yetu on TV47 only.
ndio ni yetu.
Game zote, kumbuka the winner of the games today, for example, see Australia is playing against Malawi, and then later on Kenya, India.
Malawi, Kenya versus India.
So the winners in these two matches will meet in the final on Wednesday here at the Nyayo National Stadium. Those who lose in the game ya kwanza na ya pili, they play the third playoff on Wednesday, same same Wednesday here at the Nyayo National Stadium.
Same same Wednesday.
And all those matches, remember, are on your exclusive media partner of the 2026 Women's FIFA Series.
Hapo nazungumzia TV47.
We
Na ndio maana tunasema kwamba hii story
ni yetu. Nakumbuka pia watu kwenye radio kule, najua kina Arocho wako kwa standby kwenye radio, Lucky Eriano wako standby kule, Ali Kauleni wako kule, Wadi wako kule, Boniface Kimanzi wako kule, Duncan wako kule Kisumu, watakuwa standby ili kuweza kukupasha zile vidokezo in those hourly moments, 45 minutes, 30 minutes, tutakuwa tunakupatia kila kitu.
kina Lucky Heriano.
Na hapa nyuma yetu mimi nasikia vizuri, mimi nahisi vizuri, mimi najisikia vizuri kuona mabingwa.
Najua umeona nini?
Nimeona nguo, nimeona kabisa. Of course nimeona captain pale wa Chelsea ameweza kufika. Remember, we are coming to live From the National Stadium, back to Odira in studio.